Majizo ataja playlist ya nyimbo 20 za mwaka 2024. Mkurugenzi wa AFM na TVE Majizo ametaja playlist ya ngoma zake 20 bora kwa mwaka 2024. Majizo ametaja nyimbo 20 na ameiweka Komasava ya Diamond Platnumz namba 1, na katika orodha hiyo Marioo ndiyo jina la msanii lililotokea mara nyingi zaidi likiwa limejitokeza katika nyimbo 6 kati ya 20. Katika playlist ambayo ameweza kuitoa Majizo ni kama ifuatavyo. Namba 1 imepewa Komasava ya Diamond Platnumz. Namba 2 ni Hakuna Matata ya Marioo, lakini namba 3 ni Oldumale ambayo hii ni nyimbo ya gospel track ya Joel Lwaga. Namba 4 ni Disconnect ya Harmonize na Marioo, lakini namba 5 ni Yule Remix ambayo imeimbwa na AY akiwa amemshirikisha Marioo. Namba 6 ni Wivu ambapo hiyo nyimbo ni ya DJ Mshizo. Namba 7 Unanichekesha ya Marioo, ambapo namba 8 Kautaka ya Jaiva. Namba 9 Tela Gata ambayo ni ya Misso Misondo, na namba 10 ni nyimbo ya 2020 ambayo 2025 ambayo imeimba na Marioo akiwa amemshirikisha Stancy. Namba 11 ni Olulufumi ambayo ni ya Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Namba 12 imeshikwa na mwanadada Nandy, ambapo Nandy ameshika nafasi hiyo na wimbo wake unaojulikana kama Da akiwa amemshirikisha Alikiba. Namba 13 ni Mungu Ablesi ambaye ni ya Kidene Fighter akiwa amemshirikisha Meja Kunda. Namba 14 ni Top Nocha ambayo ni ya Marioo akiwa amemshirikisha Alikiba. Namba 15, ambapo namba 15 ni nyimbo ya Zuchu ambapo inajulikana kwa jina la Pwita. Namba 16 ni Mazoea ya Darasa akiwa amempa shavu mondani Harmonize. Namba 17 ni Mapozi ambayo iliimbwa na Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Jay Melody lakini pamoja na Mr Blue. Namba 18 ni Bongoman ambayo hii ngoma imeimbwa na Chino Wanaman. Namba 19 ni nyimbo ya Over. Over ni nyimbo ambayo imeimbwa na Mbosso, na ya mwisho kabisa ni nyimbo ya Mwakitalema ambayo imeimbwa na Rich Mavoko akiwa amempa shavu humo ndani Chino Wanaman. Hii ndiyo orodha ambayo ameweza kuitoa Majizo, ambapo orodha hii ni ya nyimbo bora ambazo ameona yeye kwa mwaka 2024 aweze kuzimaliza kabla aweze kumaliza nazo hizi hapa zilizomkosha kutoka mwezi Januari mpaka sasa Disemba inamalizika kwa mwaka wa 2024. Na huku kitu ambacho kimeshangaza wengi ni pamoja kuipa ngoma ya Komasava Diamond Platnumz ambaye ni hasimu wake kwenye biashara nyingine wanazozifanya, lakini kaipa namba 1 Komasava ya Diamond Platnumz ambaye amewashirikisha watu tofauti tofauti akiwemo Jason Derulo.